Friji mzima.
Bana uko poa?
Mambo mengine, Waziri Tambiko
Waziri gani? Waziri Tambiko. Unatambika nini kaka? Eh?
ndio jina la ukoo hilo.
Ndio jina la ukoo? Ah, Waziri Tambiko. Nakubali, mnasemaje bwana? Mmenivaa leo, mmenivaa. Yaani mmenivaa mitaa hii hata sijui ni wapi hapa.
Mchezo umemalizika, Young Africans anaondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Black Star. Kabla ya mchezo, Hussein Masanza akitamba, Young Africans wanaanza sherehe na wanaanza na harusi. Pointi tatu lazima tuchukue, lakini mambo yamebadilika.
Kwanza mimi huo mchezo hata kuuelezea sitaki, unajua. Ndio maana nilikuwa nawaambia sitaki kuzungumzia huo mchezo, sijui nyinyi mmening'ang'ania kwa sababu gani, ila nilisema awali kabisa kwamba katika vitu sipendi kuzungumzia ni mechi ya Singida na Yanga ile, kwa sababu ni mechi ambayo tayari inajulikana kwamba mtu anaenda kupasuka, unajua. Yaani unajua kabisa kwamba Beka na Bakari wanaenda kucheza leo. Beka na Bakari wanaenda kucheza na unajua kabisa hakuna kitu kibaya kuona mechi inachezwa kama futui yani. Hakuna kitu kibaya kuona kama mechi kama tamthilia, unajua. Unajua tamthilia, unajua kabisa huyu anaongea kitu fulani kitaenda kutokea. Huyu anachumbia ataenda kuoa muda fulani, ataenda kulala kitandani, atalala, atajifunika shuka na ule demu. Si unaelewa? Yaani ndio kama Singida Black Stars na Yanga Afrika. Yaani unajua kabisa kwamba hawa wanatupumbaza. Sijui wanachukuliaje, alafu wanachukulia kama vile sisi hatujui kinachoendelea, kwa sababu mechi ya Singida Black Stars na Young Africans hazijawahi kuwa tough, na inaweza ikawa tough, lakini mwisho wa siku lazima Yanga tu akashinda, unajua. Na wala wachezaji wakifungwa huwa hawaumii, lakini wakifungwa na Simba utaona wanavyoshika, wanavyokamata marefa anavyoshikwa mashati na nini, utaona ikaeka wanavyoumia, sijui unaelewa. Kwa hiyo ile ni mbaya sana, inatengeneza image kwamba kuna klabu kwa ajili ya kucheza na timu fulani na relax na enjoy, alafu inakaza kwa ajili ya vilabu vingine. Kama itaweza kukaza Singida Black Stars, nilishawahi kusema kwa namna ambavyo investment yao ni kubwa na sajili ambazo wanazifanya Singida Black Stars, kama watatuliza akili na hawatakuwa na makando kando, ni miongoni mwa timu ambazo unaweza ukaziweka kwenye top list kabisa ambazo zinashindania ubingwa. Yaani sio kwamba top 4, yaani timu ambazo zinaweza ikamchallenge Simba na Yanga, unajua, kwa sababu Singida Black Stars wana wachezaji wazuri kuliko hata wa Azam FC. Yaani Black Stars wana wachezaji wazuri kuliko hata wa Azam FC. Mimi naweza kukutajia kuanzia eneo lao la goalkeeping kutoka Nigeria yule mwamba, lakini angalia fullback ya kulia Singida Black Stars ni Andy Kofi Cyril, ametoka ASEC Mimosas kwenye ubora mkubwa sana. Fullback ya kushoto Ibrahim Imoro, nyota ambaye amewaka sana akiwa Al Hilal Omdurman. Angalia mabeki wao wakati unampata Anton Trabi, ni star ambaye alifanya vizuri akiwa ASEC Mimosas na Simba alikuwa anamtaka yule. Angalia pale katika eneo la kiungo utamkuta Damaro Camara, utamkuta Arthur Bada, unaelewa eh? Alafu pale juu sasa ndo unaanza kumkuta kina Siji Poku, Victorine Adebayo, sijui Jonathan Sowah, sijui unamkuta Elvis Rupia, unaelewa eh? Maruf Tchakei, Morris Chuku. Yaani ukisikia majina unashtuka, ni top players kweli kweli. Lakini sasa wameingia kwenye siasa za mpira ambazo zinawafanya wao waonekane timu kubwa katikati ya timu ndogo. Yaani sajili ambazo wamezifanya hazisadifu kabisa yale yaliyomo. We imagine leo mechi inachezwa, Yanga siku mbili wanahangaika na ekaeka. Jumamosi walikuwa na ekaeka ya kwanza kwenda kutoa mahari Stephane Aziz Ki akiwa na familia yake na wachezaji wa Yanga wote walikuwa huko. Mazoezi wamefanya kwa kuonjaonja. Yaani Yanga Afrika hawajafanya mazoezi ile pase 100%. Wanaonjaonja tu, wanajua tutawafunga tu hawa. Wameenda jana kwenye shughuli ya Stephane Aziz Ki. Unaelewa? Jana ndio shughuli yenyewe. Mazoezi hawajafanya ile mazoezi haswa. Unaelewa? Wanaenda kucheza leo Singida, huyo bwana harusi ambaye muda mwingi alitumia kufikiria. Unajua mpira unaanza kucheza kwenye akili. Kwanza bwana harusi mwenyewe Stephane Aziz Ki alianza kuiwaza harusi kwenye akili, kisha akaanza kuiwaza kimwili tena, alafu unaelewa eh? Siku mbili anahangaika, mahari, harusi, alafu mwisho wa siku amecheza dakika zote. Yaani unaelewa kwamba hii mechi ilikuwa tayari imeisha. Sasa mimi kilicho ni surprise na nikasema kwamba kwa namna ambavyo mambo yanaenda, Singida Black Stars wana maswali mengi sana kutujibu. Kikosi cha kwanza kilichoanza kwenye first 11 leo ndicho ambacho mimi kilinishangaza sana. Unajua nilikuwa naenda KMC kwenye ile mechi nikarudia njiani. Nakwambia hiyo, chukua itakusaidia mbele ya safari. Yaani nilikuwa naenda nimefika pale Afrikana, Sinza Afrika sana. Sinza Afrika sana pale nilipofika tu pale. Nikarudi kuangalia mechi. Sababu saa 9 kamili Yanga ametoa kikosi na wale Black Stars wakasubiri kidogo afu wakatoa cha kwao. Brother, golini amekaa Masalanga.
Fullback ya kulia, unaelewa, ambaye tuweza kumuona Andy Kofi Cyril hajacheza leo. Umeona pale nakuta kuna mwamba anaitwa Yakubu, alafu baada pale kwa Anton Trabi ambaye ndo fullback, ndo center back wa maana sana. Morris Chuku ambaye anacheza midfielder kiungo ameshuka na kucheza kama beki. Yaani ni vitu vya aibu, aibu kweli kweli. Eneo ambalo anapaswa kucheza Ibrahim Imoro leo ameenda kucheza Gadiel Michael. Lini Gadiel Michael amekuwa na hiyo fitness yake? Amecheza lini? Hana game time ya kutosha, lakini leo kapewa game ameenda kucheza. Angalia pale juu namna ambavyo amekuwa leo. Kamara Damaro hujamuona kwenye first 11, unamuona bwana mdogo Kelvin Nashon Naftal ambaye yeye ndio alikuwa kikosini, sio unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia kikosi kile kilivyotoka tu nikasema yes, hii sasa hii shughuli. Haya, kuna mwamba anaitwa Mkumbo, sijui Khalid Gego, kina Rashid Juma Rajei. Wewe Rashid Juma lini Mtabigwa amecheza pale Black Stars eneo lake lini amecheza? Ukiangalia juu pale utamkuta Adebayo, Sijipoku na Elvis Rupia. Hao wote ni wachezaji wazuri lakini hawana game time. Bro, wanaweza kuwa wachezaji wazuri lakini hawana game time ya kutosha. Mtu kama Sijipoku hajacheza mechi nyingi, kwa hiyo bado hajaanza kuingia kwenye mfumo. Angalia pale juu una mtu kama Elvis Rupia, mechi tatu mfululizo anacheza Jonathan Sowah. Elvis Rupia leo amepewa na Usinga au captain, wanapumbaza watu. Alafu wakatia pale Mtabigwa Rashid Juma. Kwa hiyo nje yuko hata bada. Unaelewa vizuri? Watu wa maana kabisa. Anton Trabi yuko nje, Ibrahim Imoro yuko nje. Unaelewa? Jonathan Sowah mwenyewe yuko nje. Ndio baadaye Yanga anashinda magoli mawili, na hata ukiangalia Singida walivyokuwa wanacheza wao ndo kama vile walitoka kwenye harusi, alafu Yanga ndo walikuwa wanafanya mazoezi. Kipindi cha kwanza Singida wanatembea uwanjani. Wanapiga pasi za nyuma, zinapigwa pale, watu wanafunga maboki urahisi kabisa. Angalia goli la kwanza linalofungwa na Clement Mzize. Yaani mpira unapigwa, Dube anapambana, alafu beki wanamwangalia tu. Nashon anatembea kama vile kazi ilishaisha muda mrefu. Nashon anatembea huku, huku Gadiel Michael anatembea huku, ukiangalia huku Morris huku anatembea huku. Yaani wanagongana gongana, inapigwa Mzize, Dube. Dube anagongesha, beki anarudisha, Mzize anafika anapiga. Hakuna mtu alomfanyia marking pale. Clement Mzize anafunga goli zuri tu. Hakuna disturbance aina yoyote. Goli la pili ndo maajabu ya dunia. Yaani inaenda kupigwa kona na Max Nzengeli mpia. Wanamwacha Prince Dube anapaa kama Cristiano Ronaldo, anaruka alafu tena kwa madaha kweli kweli. Anaruka Prince Dube alafu anaganda sekunde 30 ndo anapiga kile kichwa. Baba wanamwangalia kama vile tu kama sanamu. Yaani Prince Dube anaruka hivi alafu anaganda kidogo, anaweka kichwa kama sanamu. Gola vile Dube mara ya mwisho amefunga lini? Muda mrefu sana. Lakini leo amepata hiyo confidence ya kufunga mbele ya Singida Black Stars kwa sababu anajua mabeki wala hawana habari wala msumbui wala hawajambuguzi kabisa. Wanamwangalia tu, amemwacha mwamba, amepiga kichwa, mpira unakaa kambani.
Friji Bovu, tuzungumzie kuhusiana na Djigui Diarra Screen Protector. Nini kimemkuta?
Kabla jana wa Diarra, naweza nikasema kitu kimoja, Singida Black Stars kwa hiki wanachokifanya, wanaendelea kutudhihirishia kwamba ni kikosi cha pili cha Yanga. Unajua kile ni kikosi kabisa cha Singida, na wanaenda kuharibu kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Singida Black Stars kwanza wao wenyewe bado hawajaipenda timu yao. Sijui unanielewa waziri nani? Waziri Tambiko, sijui unanisikiliza vizuri. Singida Black Stars waliingia na kinyongo kwamba timu yao wao wanaijua ilikuwa Singida Big Stars, baadaye ikabadilishwa Singida Fountain Gate. Hii hapa ni EF. EF imebadilishwa, mfano transition ikabadilishwa ikawa ndio Singida Black Stars. Sasa mashabiki wao wenyewe waendagi uwanjani. Kwanza bado hawajaipenda timu yao, hawajaizoea. Alafu leo wakiendelea kuona vitu kama hivi, wanafikiri wataipenda tena timu yao? Kwa maana watakuwa wanaona mauzauza tu, mazonge mazonge, yani tunaonyeshwa tu vitu vya ni futui tu, ni sinema tu, isidingo. Kwa hiyo hawaelewi. Sasa wanapaswa kurudi kwenye misingi yao kama wamesajili. Na baada ya mechi kuisha, Engineer Hersi Said ameenda kupiga story na wachezaji. Jonathan Sowah ingawa amefunga goli, kina Seji Poku wanaongea nao, wanafurahi pale, unaelewa? Wanacheza, wanafurahia kile kilichotokea. Kwa hiyo kwangu mimi ninachotaka kuona ni kwamba tunataka tuone mpira wa nchi hii unaenda kwenye level inayofanana. Sio kwamba eti timu fulani inamkazia timu fulani, timu fulani haimkazii. Haya, leo ameahidiwa shilingi ngapi? Mbele ya Simba aliahidiwa pesa nyingi sana, milioni 100. Wakakomaa mbele ya Simba. Leo mbele ya Young Africans mtelezo, ganda la ndizi.
Hamna hela.
Hamna, hamna kabisa, watu wanajipigia. Wanaweka wachezaji ambao hawachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonyesha dhahiri shairi kwamba Yanga wanaponea kwa Singida Black Stars. Yaani Yanga maumivu yao waga wanaenda kuponea tu. Wanaponea hapo kwa Singida Black Stars. Umeuliza swala la Diarra. Diarra ameisha.
Friji Bovu.
Sasa unataka nisemeje? Kwa sababu mchezaji goalkeeper Diarra msimu wa kwanza anakuja, msimu wa pili tishio kwenye ligi yetu. Anaenda kwenye michuano ya AFCON pale Ivory Coast akiwa bora sana na timu yake ya taifa ya Mali. Diarra anafungwa mfululizo, ameshindwa kabisa kufikia clean sheet 10 mpaka sasa. Yaani yambagia na ile 9. Ameshamwacha Musa Pipini Kamara anaambamba. Diarra ameshuka ubora. Yaani katika kipindi ambapo unaweza kusema Diarra ameshuka ni kipindi hiki. Diarra ni kama boza limevuja. Boza ambalo limetoboka, kwa hiyo linavujisha maji. Unajua boza?
Maana sijui.
Boza hujui, inaowaga na kinga maji ile. Au boza ile linalotembea barabarani linamwaga maji barabarani ile. Kwa hiyo Diarra ni kama lile liboza limeisha, limetoboka kwa chini. Kwa hiyo linavujisha. Linavujisha kwa sasa kwa sababu wewe imagine kila mechi lazima aruhusu. Na leo angefungwa hata tatu. Yaani kama Singida Black Stars wangeingia wale wale kweli kweli, wale wenyewe. Alikuwa anakula hata tatu pale kwa sababu Yanga kipindi cha pili wamechoka. Ya wanakuwa wanatembea tu uwanjani. Lakini angalia goli alilofungwa na Jonathan Sowah. Ameshindwa kwenda kuokoa pale. Kwangu mimi ameshuka kiwango na Yanga anahitaji mbadala wa haraka sana. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, Yanga anahitaji mbadala wa haraka sana kwa sababu Diarra ataendelea kuwadhalilisha. Mechi ambayo anaweza keep clean sheet wanafungwa, unaelewa eh? Na ni mfululizo mbaya zaidi. Ametoka mara baada ya JKT Tanzania wali, kidogo ilikuwa afadhali kwa sababu iliisha suluhu. Wametoka pale wakawekwa na KMC. Yaani KMC pia wakajioshea.
Pata goli.
Watu wanajioshea ile Asele Bwenzi ilipigwa mita 50 Diarra huyo. Kwa hiyo Diarra kipindi hiki mwenyewe hayuko sawa mentally, kisaikolojia hayuko sawa. Kuna kitu anakifikiria zaidi yule mwamba, mimi nafikiri kuna changamoto kubwa anayo, mental health yake iko sawa. Yaani psychological yule mwamba inabidi wakae naye chini, wamuulize Diarra una shida gani. Na sasa ndio muda ambao wanaweza wakaendelea wakaanza kumpanga bwana mdogo Abtaibu Msheri. Sababu mimi naamini kwamba Diarra akikaa benchi labda anaweza akarecover, ubongo wake hauko sawa, akili yake haiko sawa. Na ameshuka kiwango totally. Inampa mwanya sasa Kamara kwenda kuwa goalkeeper bora wa msimu kwa sababu tayari ana 14 clean sheet, bado moja tu ambayo akipata hiyo moja anakuwa amemzidi yule mwamba anaitwa Ley Matampi wa Coastal Union kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu Diarra ameshuka sana kiwango.
Prince Mpumelelo Dube magoli 9, assist 7.
Dube sijawahi kumkataa. Bahati mbaya sana ni kwamba yeye mwenyewe ndo waga ananizalilisha. Nimekuwa nikimsifia sana na hata nimekuwa nikimuombea kwenye maombi yangu kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa mimi mara nyingi namuombea sana Dube. Hata alivyoenda kucheza kule Kongo dhidi ya TP Mazembe, nilikesha kwenye ile mkesha nikasema nimemwandika Prince Dube ashinde afunge. Akaanza kufunga na yeye by the way alikuwa anaenda pia kuombewa. Lakini sasa the issue is Dube katika nafasi 10 anafunga moja, katika nafasi 6 anafunga moja, anafunga mbili. Hiyo ndio changamoto alionayo. Ana mapara nyingi sana. Lakini ni ndio top striker kwa sasa kwa sababu kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi Mwamba amehusika kwenye goli 16. Nani ambaye amemfikia? Kwa sababu ukiangalia Mwamba ana goli zake 9, ana assist 7. Sasa angalia goli 16, nani ana hizo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ameshamzidi hadi Jean Charles Ahoua, ameshamzidi assist Jean Charles Ahoua sasa hivi. Jean Charles Ahoua yeye ana assist 5, Dube ana 7, lakini ana goli 9. Kwa upande wa Simba hakuna mtu aliyomfikia, Ateba ana 8. Kwa hiyo ukiangalia Prince Dube ni top striker, ni striker ambaye ana deserve kuendelea kuimbwa kwa sababu anafanya mambo makubwa, amehusika tayari kwenye na kama ataendelea hivi anapofunga na kutoa assist anaweza kuwa MVP. Watu watashangaa MVP, watu wanajaji MVP na taratibu zinasema kwamba idadi, wanaangalia idadi ya magoli uliofunga na assist ulizotoa. Sasa okay, kama yeye ndo atamaliza labda ndo ana assist nyingi alafu anafunga magoli mengi anakuwa MVP. Hivyo hivyo tu unamkataa, mwisho wa siku anakuwa MVP kwa sababu ana namba nzuri sana ambayo inawashawishi watu wengi. Amehusika kwenye goli 16 mpaka sasa nilivyokuambia. Ukipiga hesabu haupati mtu ambaye amehusika kwenye goli 16 zaidi ya Prince Mpumelelo Dube. So to me ni striker mzuri sana, mshambuliaji mzuri ambaye kama atatuliza ubongo wake hakuna wa kumfikia kwenye nchi hii.